Na kwanza tunamshukuru Mungu kwamba leo tulikuwa na zoezi la kukabidhi visima, kukabidhi miradi ya maji. Miradi ya maji ambayo tumekabidhi ni miradi minne ya maji na yote inatoa maji. Kwa ujumla miradi hii yote gharama zake zimekwenda kama bilioni 1. Mradi wa Nyamatanga wa kisima cha mama tumeukabidhi pale, tunaenda mradi wa Kirulatambwe ambao ni miradi hiyo mingine mikubwa mikubwa ya maji pamoja na Mchungu na mradi huu hapa wa visima vya mama. Tunamshukuru Mheshimiwa Daktari ametupatia visima vitano katika wilaya ya Kibiti na vyote vinatoa maji vizuri. Mojawapo ni hiki hapa cha Nyakaumbanga. Tunashukuru sana. Mimi tu ombi langu kwa wananchi, kwa miradi kama hii tuendelee kuilinda basi. Wananchi wa wilaya ya Kibiti ambao tumepewa miradi hii, maji haya tuyatumie miaka 50 inayokuja mbele. Manake watoto wetu wayakute, sio tuyatumie tu sisi wetu wazima, watoto wetu wayakute maji haya. Watakapouliza waambiwe kwamba maji haya yalichimbwa na Mama Samia Suluhu Hassan, watakapokuwa watu wazima. Watu kwamba niwaombe wananchi wa Kibiti tuilinde visima hivi vitumike muda mrefu ili watoto wetu wayatumie maji haya. Pia tunaishukuru serikali kwa kutujali, kwa kutujali watu wa Kibiti, kutuletea maji, miradi mingi mingi katika sekta tu ya nani ya maji. Tuna miradi mingi ya maji, sio tu hii hapa. Miradi mingi ya maji na yote inatoa maji. Ukienda sekta ya elimu, sekta ya afya ndio usiseme. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Basi baada ya kusema hayo tu kwamba pia ni
Ramadhani Mabula, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Kibiti. Leo tulikuwa tuna ziara ya kukabidhi miradi ya maji kwa wananchi, kwa maana tulianza Kiruatambo tumekabidhi, lakini pia tuna visima vile vya mama. Katika miradi ya visima vya mama wilaya ya Kibiti tulikuwa na visima, tuna miradi mitano na yote tumeikamilisha ndani ya miezi mitatu. Lakini kukamilisha kwa miradi hii imeweza kupatia watu wananchi karibuni watu 15,200 ambao tunazungumzia idadi ya watu wanaopata maji kwa percentage wise ni 5%. Kwa kuwa tulikuwa tuna asilimia 68.2, tukijumlisha na hii miradi ya mama ambazo miradi ya maji ipo mitano ambayo ni Pagae, Nyakaumbanga hapa tulipo, Mangwi pamoja na Mtawanya. Yote ukijumlisha ndio unapata watu ambao wanaonufaika watu 15,200. Kwa hiyo ni sawa sana 5% ya upatikanaji wa maji ambayo imeweza kuongeza coverage ya upatikanaji wa maji kutoka 68 mpaka sasa hivi tunazungumzia tutakuwa tumefikia 76%. Na miradi mingine kama Mchungu tumekabidhi mradi wa Kiruatambo ambao ilikuwa na kutoka mwaka 2022 unajengwa, lakini
Maji. Wananchi wa Nchungu tunashukuru tumepokea mradi. Changamoto zetu ndo kama hizo ulizozisikia, lakini mradi leo tarehe ya leo tumeupokea.
Sawa sawa.
Wananchungu, mradi wetu wa maji, hatuna shida na wewe, ila tunachotaka ni mabadiliko ya maji. Kina mama tumeupokea, naona utatutua ndoo kichwani kama usemi alivyosema Mama Samia. Tunashukuru sana wananchungu.